E bana, sisi hatutochoka kuendeleza stori za Simba pamoja na Yanga kwa kuwa bado matukio mbalimbali yanaendelea kujitokeza kwa ajili ya mchezo ulioweza kuchezwa juzi Jumapili uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kafu wakitoa tamko lao, sisi hatuna budi kuweza kulifikisha hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Bana, Kafu wamekuja na kauli yao. Kauli yao inasema nini na wamesema vipi? Basi endelea kustick around together na sisi na utajua ni nini hasa Kafu wameweza kukisema. Bana, mimi naitwa Sport Lady Rehema Hamisi na ninatokea ndani ya Dream Online TV. Nipo na kauli ambayo TFF wameriposti kitu ambacho Kafu wameweza kuposti, shirikisho la soka barani Afrika CAF wameweza na wenyewe wameona kitu ambacho debi ambayo ilitokea ilifanyika na kitu ambacho Simba imeweza kuifanya Yanga. Wametoa la kwao la moyoni. Najua una hamu sana ya kusikia ni nini hasa Kafu wameweza kukizungumzia. Bana, kupitia ukurasa wao wa Twitter, Instagram na kwingineko, basi wameweza kuposti na kuandika hivi, mimi nitaenda kunukuu. Kwanza kabisa wameweka bendera ya Tanzania, bendera yetu ya Tanzania, and then wakaandika hivi: Tanzanian champions Simba proved their attacking prowess beating rivals Young Africans, wakaweka kwenye mabano Yanga, 4-1 on Sunday at the National Stadium in Dar es Salaam to book a slot in the FA Cup finale. Simba downs rival Yanga to book cup final berth. Bana, ndo kitu ambacho wameweza kukiposti shirikisho la soka barani Afrika, lakini kuna wengine naweza nikawa nimewacha njia panda. Kwa akili zangu ndogo mimi naenda kunukuu, kwa nitageuza kidogo tu kwa akili zangu ndogo nilizoweza kuelekezwa na kuelewa ni nini hasa Kafu wameweza kukimaanisha kwa lugha yetu ya hapa Tanzania, yaani Kiswazi. Bana, kwa Kiswazi wamemaanisha kwamba mabingwa wa Tanzania Simba Sport Club walithibitisha uwezo wao wa kushambulia, wakawapiga Yanga, yani wapinzani wao 4-1. Ilikuwa ni Jumapili kwenye uwanja wa kitaifa jijini Dar es Salaam, ambapo basi ni katika kitabu chao wameweza kukifunga, lakini pia kufungua kuelekea kwenye fainali za kombe la Azam Sports Federation Cup, yani FA. Ndicho ambacho nimeweza kukielewa mimi hapo walichokimaanisha Kafu wenyewe bana. Kafu wameona kilichotokea pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mpira uliomiminwa kweli kweli. Bana, mnyonge mnyonge na keke mpeni. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga kidogo wana upeo mzuri, wameweza kuelewa na wanawashangaa wana Yanga ambao bado wanaendelea kubishana na Simba. Antonio Nugaz mwenyewe ameappreciate, ameli appreciate mwenyewe kwa kweli Simba wamecheza mpira, mpira umechezwa sana. Yanga wachezaji wetu ndo wenyewe wametusaliti hivyo na vile, ndo vitu kama hivyo bana. Wameweza kuviongelea baadhi ya wanaojielewa. Of course ukitaka kubishana sasa hivi utakuwa huna point yoyote, mimi naamini. Referee anatakiwa apewe tuzo kwanza, amechezesha sheria 17 za mpira kama ambavyo inatakiwa ndani ya uwanja wa Taifa juzi jijini Dar es Salaam. Hakukuwa na kitu chochote ambacho kitasema kwamba Simba imebebwa, Yanga imebebwa na vitu. Hakuna kitu ambacho kama hicho, wala hatujasikia story yoyote kuhusiana na kubebwa. Yaani mchezo umechezeshwa kwa haki na usawa kabisa. Lakini pia mchezo hakuna cha kujitetea kwamba labda kuna mchezaji aliumia, labda kama kuna mchezaji alikuwa majeruhi, yani hakuna chochote ambacho Yanga wanacho cha kuweza kujitetea kwa kupokea kipigo kizito. Kama ni uchovu, wote walikuwa na uchovu, wote walikuwa wametoka safarini. Kama ambavyo tunajua Yanga walikuwa wameenda kule Kagera, lakini pia Simba walikuwa wako Lindi pamoja na Mtwara, wote wamepanda ndege wa mabasi, wamepanda mabasi, wamecheza mchezo siku moja, hakuna ambaye alitangulia, wote wamerudi, wamefanya mazoezi. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya waweze kuongea.
Ama kujitetea, bado hakuna pointi ya kujitetea, labda wenyewe kwa wenyewe katika klabu yao, labda kuna maelekezo wachezaji walipewa hawajayafuata na vitu vingine kama hivyo, lakini mambo mengine hatujaona kabisa kitu chochote ambacho wanaweza kujitetea, labda Simba ilibebwa, hakuna kitu kama hicho. Ndo kama hivyo, mimi niseme tu kwamba tuendelee kuwapongeza kitu Simba ambazo heshima ambayo imeweza kuiweka. Walizaraulika sana. Kwanza mchezo wa kwanza waliopiga Januari 4, kwa kumbukumbu zangu, Januari 4 walipiga mchezo wao Simba pamoja na Yanga, Simba akiwa ni mwenyeji wa mchezo, wakatangulia kwa mabao mawili, lakini Yanga wakapindua meza kibabe, tunaweza kusema wakarudi wakafanya comeback ya hatari, ambapo wakarudisha magoli mawili kwa dakika chache sana. Ilikuwa ni gumzo na ilikuwa ni sherehe kwa Yanga kwa kuwa hawakuamini kama wangeweza kurejesha yale magoli kwa muda ule ule. Lakini pia Machi 8, siku ya wanawake duniani, tulipata kuona tena mchezo wa marudiano Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga pamoja na Simba, Yanga akiwa ni mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Simba na akaweza kumtungua goli la Marathon ambalo limeondoka midomoni mwa watu juzi Jumapili tu, ambapo ilikuwa ukimwambia kitu chochote mtu wa Yanga basi yeye anakuoshea kitu ambacho wameweza kukifanya katika uwanja wa Taifa mara baada ya Morrison kutumia faulu vizuri aliyochezewa na Jonas Gerard Mkude na kuweza kulitundika lile goli ambalo Manula alishindwa kulimiliki, yani ilikuwa ni mshuti ambao Manula alishindwa kabisa kuzuia. Kwa hivyo Simba akasema hawawezi kumaliza ligi bila kumfunga, japokuwa sio mashindano ya ligi, lakini hawawezi kumaliza ligi kuu bila kumfunga Yanga, yani msimu usipite hivi hivi. Wakanyoosha, wakawanyoosha, tunaweza kusema hivyo, wakawafundishisha adabu wenyewe wakasema hawataki ushindi mdogo, wanataka ushindi mnono, japokuwa wenyewe wanasema ni ushindi mwembamba. Wakaweza kuwatungua Simba Sport, I mean Yanga, Young Dar es Salaam Africa magoli 4-1, ambalo goli la kwanza lilifungwa na Mbrazili Fraga dakika 21, lakini goli la pili kama tutakuwa tuna kumbukumbu lilifungwa na Clatous Chota Chama dakika ya 50. Goli la tatu lilifungwa na Luis Miquissone Chama kutokea Zambia, Luis Miquissone dakika 52 kutokea Msumbiji, lakini kutokea Tanzania Mzamiru Yassin dakika ya 88, lakini katika dakika ya 70 wakiwa wako na magoli matatu kutokea kule Zanzibar Faisal Salum Toto Fei Toto akaweza kufunga bao la kufuta machozi kidogo, likawafanya kidogo akaamka amka dakika ya 70, na ndo ikawa ndo mwisho wao, lakini Simba wakasema hapana, hatuwezi kuondoka hivi hivi, moja tuongeze limoja. Dakika 88, dakika 2 kuelekea kumalizika kwa mchezo, wakaongeza kupitia kwa Mzamiru Yassin bao ambalo yani alitema kipa kidogo, Kagere akarudisha, likaenda kwa Shishimbi, Shishimbi akampasia Mzamiru Yassin akaona isiwe kesi, moja kwa moja likazama kambani. Of course mchezo ulikuwa ni mzuri. Simba sio kwamba wameshinda tu, tukiachana na ushindi wa magoli, basi wanamiliki mpira, yani mpira unaotafutwa kwa tochi, tochi ile unaweza ukatafuta mpira, yani Yanga walikuwa wanautafuta mpira kwa tochi kama vile ilivyokuwa kwa Azam. Pasi, yani pasi mimi sijui kama zina idadi, tutamtafuta Mwalimu Kashasha tumuulize kwamba Simba walipigana pasi ngapi, sijui zitakuwa zilikuwa ni pasi elfu ngapi, wanajua wenyewe kwa kuwa pasi zilizokuwa zinachezwa pale sio za kitoto. Of course mimi nipende kukushukuru mdau mtazamaji wa Dream Online TV ambao unaendelea bado kutufuatilia, maoni yako tunapata kuyaona. Of course umekuwa ni mtu wetu muhimu sana wewe ambao unaendelea kutufuatilia. Nipende tu kukushukuru popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Elias Nyondo, shout out to you. Nimeona comment yako dakika chache sana mara baada ya kuposti story ya Haji Manara ukisema kwamba Yanga msije mkalogwa tukakutana tena alafu mfungwe, maneno yenu yanakera. Simba Sport Club vitendo vyao ni kelo kwa Yanga, maendeleo ni vitendo na sio maneno kama Yanga mnavyofanya. Elias Nyondo, nimekupa tu upendeleo wa kukusomea comment yako hiyo, lakini pia Lakini pia ni kusihi tu wewe unaendelea kutusikiliza na kutufuatilia, endelea tu kutufuatilia. Habari bado ni nyingi sana na zote tutakusogezea kwa kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Na sisi letu ni moja tu, kukuhakikishia kwamba unaendelea kuenjoy sana na habari zote kali kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sauti ambayo umepata kuisikia mwanzo mpaka mwisho nimekusogezea habari hii inaitwa Rehema Hamisi. Unaweza ukacheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter @RayKavisha na utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia tufuatilie kwa updates zote za kimichezo na mwanamichezo mwenzetu Elisha Urasa basi anakuletea updates zote kupitia pale pale katika ukurasa wetu wa Instagram @DreamOnlineTV na utakuwa umetisha kinoma noma. Nipende kukushukuru na nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.